Nitoe maelekezo machache. Sasa nimefanya ziara hii kuanzia jana Welela, Ilunda, Lunguya, leo Sovi na maliza hapa. Yako mambo nataka niyazungumze hapa. Na ningeomba viongozi wangu watendaji, afisa wangu wa tarafa nadhani huko na kuomba Bwana Fwaro na kuomba uje hapa. Na wale wataalamu wote wa kata na watendaji wa vijiji mlioko hapa naomba mje, watendaji wa serikali. Naomba mje timu ya wataalamu na watendaji wa serikali. Mkiwa na bosi wenu hapa tarafa. Itunduma oye! Itunduma oye! Itunduma safi! Kwanza tuwapigie makofi mengi sana. Na kabla sijasema, nitumie nafasi hii kumpongeza sana mkuu wetu wa kituo polisi cha Mtwango. Ni mara chache sana afande Kambo, mara chache sana wananchi kushika maiki kumpongeza askari. Lakini umesikia mwenyewe wananchi hawa kote ambapo nimepita wanakupongeza. Tumpigie makofi sana mkuu wetu wa kituo kwa kujenga mahusiano na kuimarisha usalama wa wananchi wetu wa eneo hili. Tunakushukuru sana. Afisa wangu wa tarafa hii ya Makambako na timu yako yote hii. Maelekezo yangu ni machache sana, kwamba kata hii ya Mtwango ni kata kubwa, ina wananchi wengi kuliko kata zote za jimbo hili, na kata hii ya Mtwango ni kata ya mjini. Kwa hiyo ninyi wataalamu ambao mmepangwa kufanya kazi kwenye eneo hili, fanyeni kila mnachoweza kutatua kero za wananchi kabla sisi viongozi hatujaja kwenye ziara zetu. Na niwaambie wataalamu wangu mlioko hapa, mimi nimezungumza hapa, mimi ni mbunge wenu, lakini pia mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya utawala, katiba na sheria. Wizara ya Utumishi na Menejimenti ya Umma iko kwenye kamati yangu. Kwa msidhani natoa maelekezo kama nafanya mchezo. Natoa maelekezo kwa sababu ndio kamati ambayo nawasimamia. Tekelezeni majukumu yenu, msaidieni rais kufanya kazi. Kwa hiyo fanyeni kazi ambayo mmetumwa, na msione kama mnasumbuliwa mnapoelekezwa kufanya kazi. Afisa wangu wa tarafa, unafanya kazi nzuri. Bwana Faro, mnafanya kazi nzuri, na timu yako yote ya wataalamu mnafanya kazi nzuri. Ninachokielekeza, shikamaneni kutatua kero za watu kwenye kata hii, kwa sababu kumekuwa kuna trend hapa, viongozi wengi wanakuja kwenye kata hii. Uongo kweli jamani? Bwana Faro ni mtendaji wa kata hii. Wananchi wa Wangama ni wananchi wako, Wailunda ni wananchi wako, Lunguya, Sovi na Welela wananchi wako. Jenga utaratibu, tatua kero za wananchi kwa wakati, kusiwe na malalamiko. Mpigeni makofi mengi sana. Msipofanya kazi zenu, sisi viongozi tukija tutawasema tu, hakuna namna. Na msipofanya wajibu wenu, mtakuja kutulaumu bure. Na nasema haya kwa sababu kwenye kata hii ya afisa wangu wa tarafa, sisi tunawategemeeni ninyi na mko mjini. Tunataka hapa kwenye kata hii vituo vya afya, zahanati, kwenye serikali za vijiji, tujitahidi kutatua kero za wananchi. Wananchi hawa rais ameagiza wapate tabasamu. Tuwapigie makofi sana wataalamu wetu wa serikali. Ninyi wananchi nawaomba tuwape ushirikiano viongozi wetu. Sawa sawa jamani. Wakitisha mikutano kama wana hoja za serikali, kufafanua kuhusu bima, kufafanua kuhusu afya, kuhusu ambulance, kuhusu michango, tuwasikilize. Kama kuna swali waulizeni, lakini wanapaswa kuwaelekeza vizuri kama viongozi ili kulinda utawala wa sheria. Wapigeni makofi mengi sana. Kwa nimeona niwasimamishe hapa ninapohitimisha hii ziara ili kusudi mjue serikali ya awamu ya sita inawategemea ninyi wataalamu na mnafanya kazi nzuri. Watumikieni watu hawa kwa upendo ili waweze kuwapenda, mfanye kazi nzuri. Tuwapigie makofi tena mengi.